Mambo ni mengi sana, tuko hapa na Mandala kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo?
Niambie Salome Piskali.
Nzuri.
Salome Piskali. Hujajijua nini?
Sijajijua.
Mtu na nusu. Yaani mtu afu unapambana. Yaani ningekuwa wengine wasingekuwa wanapambana. Ila wewe kula tano, kula tano.
Nakubali.
Chuma hiyo. Wewe kabila gani?
Achana na makabila yangu Mandala.
Nataka nijue.
Unataka ukaniroge.
Niambie.
Fresh Mandala, Simba mmepoa. Lakini Young Africans tumewashuhudia baada ya sare hapo jana, watu wako Jangwani wanakunywa zao chai. Mbona mmepoa Mandala?
Tuna haki ya kupoa kwa sababu hamna washabiki wa Simba ambaye aliyotarajia kama mechi ya jana tutatoa sare. Ile sare tuliotoa jana kwa Yanga kwao ni ushindi. Na hata mimi jana nilikizungumza kwa kitu kwamba tukitoa sare na Yanga, Yanga kwao wameshinda. Na ndio maana leo naona ameweka sherehe ya kunywa chai. Leo hii Yanga imetoa sare na Simba, wao wameenda kuweka sherehe ya kunywa chai pale Jangwani. Wamekaa na kunywa chai, wana enjoy, wanafurahi, makelele mengi sijui nini, kwa sababu wametoa sare na Simba Sports Club. Jambo kubwa kwa upande wetu ni jinsi gani kuonyesha kwamba Simba ina kikosi kikubwa. Mpaka leo hii Yanga wanatoa sare, wanaweka sherehe, wanaitana Jangwani, mmeitwa mamidia nyinyi, mmejaa kibao pale. Mamidia mmeenda, yani kiufupi mmeweka kama kunywa supu. Yani Yanga leo ameweka supu au chai kwa ajili ya kumfunga Simba Sports. Yani sare na Simba kama wamemfunga sare tu. Chai, supu, sherehe. Ni jinsi gani inavyoonyesha. Na hii Salome, ili uamini kwamba Simba ina ubora mkubwa, ndani ya mechi tatu ambazo tumecheza na Yanga mfululizo, tumeshinda mechi moja, moja tumezulumiwa, moja tumesare. Mechi hizo tatu, moja tumeshinda, moja tumezulumiwa ambayo itakuwa tushinde, moja tumesare. Kwa hiyo katika level utakuja kugundua timu gani ina quality. Msimu uliopita Yanga sasa alitufunga mechi mbili. Yaani msimu uliopita Alama sita, lakini msimu huu unaona kabisa kwamba Simba na Yanga tayari kwa upande wa Simba effort, kuna kitu kinaitwa effort, yani nguvu imeongezeka ndani ya Simba Sports.
Mlichangia alama sita.
Jana tukutarajia mechi ilikuwa kwetu sisi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20. Timu iko inacheza kwa pressure kubwa, tulishika. Kuna sehemu tulifeli kweli, watu wakafanya kamba wakarudisha, na ndio maana leo ameweka supu. Maana mimi naita supu ile sio chai. Supu. Ile supu baba, tudanganye chai. Yaani Yanga wameweka supu kwa sababu ya kutoa sare na Simba, supu. Wao wametoka kutusema eti mmeshangilia sare, mmeshangilia, sisi tunaishaka kushangilia. Wao wameweka sikukuu na wamenunua hadi nguo za kwenda kutembea za sikukuu. Yaani wamenunua nguo za siku mtoko.
Wameenda na nguo mpya.
Nguo mpya, Godi Yanga kanunua nguo mpya za kuendea pale sikukuu. Wote wamevaa nguo mpya wote. Baraka kaenda dukani kanunua nguo mpya za sikukuu. Kizinga kavaa shati lile, si kakopa, si kanunua lile jipya. Wote wamenunua hadi nguo za sikukuu na viatu vipya. Yaani ametembea sikukuu kutoa sare na Simba, sikukuu kwao. Yeah.
Ukiangalia leo kwenye hilo tukio pale, wana vitu vingi ambavyo wanachagiza pale. Wanasema kuna kitu ambacho kinaendelea hadi hivi sasa. Kuna chenga moja ambaye alipigwa Rushine De Reuck, imeanza kununuliwa pale Jangwani 5,000 5,000 kuipata ile clip. Lakini kubwa zaidi kuna mtu mmoja akatoa 500,000 kununua ile chenga ya Allan Okello.
Uongo, uongo. Yanga kilichowapeleka pale kwenda kuangalia goli la Chama. Yanga wamekusanyika na video wanaoplay pale ni goli la Chama. Wanaangalia jinsi gani Diarra alivyoning'inizwa. Kwa sababu Diarra alijikunja hivi kipindi anaruka ile kwenda kudaga mpira kama samaki yule nini yule au kukunja yule hivi. Yanga wanadanganya watu wameenda kuangalia chenga Okello kwa sababu chenga Okello haina mvuto. Sasa unaangalia ina mvuto gani? Yanga waongo wamekusanyika pale, wameenda kuangalia goli la Chama, goli ambalo limefungwa UEFA na Messi mara ya mwisho. Goli ile limefungwa na UEFA. Ukiliangalia goli la Chama, kwa nini leo Yanga ameelekea video kwenda kulichambua? Unajua kitu kizuri kinasifiwa.
Wanachambua goli sio chenga.
Sio uongo, sio Okello. Wanachambua goli la Chama kwa sababu lile goli assist kaitoa Mpanzu, kaichepu hivi chap. Alafu ile goli inaitwa kibao, kibao tikitaka. Imepigwa tikitaka afu ikapigwa kibao. Kwa hiyo pale ameenda kulichambua goli la Chama. Kama hujui, Salome wewe kama wewe hujafuatilia Yanga hujui wajanja. Waonyeshe video ambao wanaonyesha pale kama sio goli la Chama. Goli la Chama ambalo ndo wanalichambua pale ndo wanalilipia. Yule loto 500,000 kailipia goli la Chama analitaka. Na kwa nini ile goli analiangalia? Lile goli analiangalia ili kumwandalia Dube hawa anajifunza afunge magoli kama yale.
Yaani wamelichukua ile wajifunze kufunga magoli kama yale.
Achukue somo.
Somo kwani wamechukua ile. Mimi nakubali Yanga kwenye kujifunza kwa Simba. Kujifunza tu kwa Simba, Yanga hapo vizuri. Hawaoni aibu. Wanataka tu siasa kama hivyo. Oh, sijui chenga, chenga Okello, wanataka tu siasa msielewe. Lakini Yanga wanachokifanya, wamechukua klipu, wameenda kumwekea Dube kwenye TV ajifunze lile goli. Nyinyi wanawadanganya goli la Okello, sio na chenga Okello.
Wanatumiwa clip chenga Okello.
Narudia, na nisikilize mimi Salome. Yanga wanachokifanya, kwanza napongeza Salome. Yanga wazuri kujifunza kwenye kitu kizuri. Yanga walijifunza Simba Day, wakajifunza kitu kizuri. Yanga amejifunza vitu vingi kwa Simba. Kwa hiyo hata hii wamelichukua lile goli, wamempelekea Dube. Jana amekaa naye usiku kucha, wanamuonyesha lile goli. Dube liangalie goli, liangalie. La Chama. Okello, angalia assist ya nini Mpanzu alivyofanya. Wameweka Dube na Okello. Okello kapakaza kumwangalia Mpanzu, Dube kapakaza kumwangalia Chama jinsi anavyofunga. Kwa hiyo ameenda kama tuition kwenda kulishangaa lile goli. Kwa hiyo ndio amelilipia 500,000 ili lile goli Okello nani Dube ajifunze hao anafunga kama vile, ila wanatuletea propaganda na siasa eti chenga Okello. Uongo. Uongo Salome.
Mandala.
Mimi nimekwambia uongo.
Chenga umeiona lakini.
Hamna cha chenga baya kuweka video bwana. Wewe chenga ile mpoteze muda wenu mkanywe supu chai. Weka akili yako ile chenga ya kawaida, ile chenga ya kawaida eti mkaweke chai. Goli. Salome, mimi nakwambia goli. Hakuna tukio kubwa la kitaalamu lililofanyika katika mechi ya jana. Hakuna kitu kinachojadiliwa katika media zote leo kuchambuliwa na goli la Chama. Yaani goli, nisikilize. Lile umeona lile goli? Hata jana hata Man City, uongozi wote wa Man City ulikaa kwa analiangalia lile goli lilivyotengenezwa. Dunia nzima imestaajabu hivi kwa sababu ufundi umeanzia ubunifu kwa mtengeneza nafasi.
Huenda Mandala mngeshinda ile mechi ya jana, ile goli ndio lingekuwa top top.
La dunia. La dunia. Yaani ile goli sio uzuri tu Chama jinsi alivyofunga. Angalia assist alivyochopu Mpanzu Gravity kaifanya cha. Kainyanyua hivi. Akapigwa kwanza ile goli amepigwa kanzu watu watatu. Kapigwa kanzu Okello, kapigwa kanzu Duke Abuya, nani anaitwa yule mwenye rasta yule? Kapigwa kanzu, akapigwa kanzu na kipa, watu watatu. Yaani assist ya nani ya Mpanzu imepiga kanzu watu wawili. Goli la Chama limepiga kanzu mtu mmoja. Kwa hiyo ule mpira hujapoa ulivyonyanyuliwa hivi. Kule kule juu umepigwa kibao, yani kama kafanya kama tikitaka kibao ile. Kachafu kapiga kibao cha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio sherehe imewekwa leo kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo Yanga hapo kwenye mafunzo. Ila mimi napongeza kwa kujifunza. Yanga anapongeza kwa kujifunza hapo. Na ninavyotakiwa kizuri kiige na ujifunze. Hapo ndugu zangu napongeza sana. Ni kitu kikubwa sana unachokifanya. Kitu kikubwa, lakini waache siasa, waongee ukweli. Unapojifunza zungumza ukweli. Wa sisi tumekuja kuweka goli la nani? La Chama, tujifunze. Basi kitu kizuri kwa sababu wametoa sare, wameweka sherehe. Kitu kikubwa sana.
Mandala, moja ya kitu ambacho ni gumzo kingine baada ya mchezo hapo jana ni tukio la Young Africans kuweza kutumia nyumba ya jirani na uwanja wa Meja Isamuhyo kama dressing room yao. Wanasimba inaonekana mmeumia sana kwenye hilo tukio.
Sio kuumia. Sisi tuna maswali ya msingi kuiuliza wasimamizi wa mchezo, kwa sababu mimi ninavyojua timu inapokuwa inapocheza uwanjani, dressing room zile zinavyokuwepo, kwamba mle kuna wasimamizi wa mchezo wanaangalia, wakaguzi wanaangalia kama kuna viashiria vyovyote vya kubadilisha matokeo au kama kuna vitu vinatumika kuongeza nguvu kwa wachezaji, wanakagua. Sasa kuna maswali ya msingi. Inamaanisha Yanga hajakaguliwa? Kama wasimamizi au bodi ya ligi haijaafiki ile nyumba, inamaanisha wakaguzi hawakuwepo, Yanga hajakaguliwa. Na kama wakaguzi walikuwepo, inamaanisha bodi ya ligi waliwaunga mkono Yanga kuchukua nyumba ile. Unaelewa vizuri Salome? Narudia hiki kipande nisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Kama Yanga wamekaguliwa na wakaguzi wa mechi, inamaanisha bodi ya ligi imeruhusu Yanga kufanya nini? Kuwa na ile kutumia nyumba.
Kutumia hiyo nyumba hapo nje.
Kama hawajakaguliwa inamaanisha Yanga wameenda. Kwa hiyo Yanga hajakaguliwa, wameacha, wamechoma sindano za nguvu.
Sijakaguliwa. Na ndio maana Yanga hata walivyorudi wamerudi na nguvu nyingine, kwa sababu kwenye vyumba kaguzi wako hakuna kwenye ile nyumba. Nyumba ilikuwa mtaa tatu, nyie hamjaiona, haijapakana na Meja Isamuhyo. Ile nyumba mtaa kwanza unauluka, sisi tulipita na gari yetu. Mtaa kwanza unauluka, mtaa pili unauluka, mtaa wa nne ndio ile nyumba ilipo. Na mimi najiuliza Yanga wamejuaje ile nyumba? Kule mimi nachokijua eneo la jeshi hakuna nyumba. Yanga si Pacome dalali yule.
Eneo la jeshi
Kajuaje? Kajuaje kama nyumba inapangishwa kama sio madalali? Yanga kama sio madalali wamejuaje kama ile nyumba kule zipo? Yanga madalali wote. Yaani Yanga wote madalali nyinyi. Kuanzia wachezaji wote hadi ni Yanga nzima madalali. Kwa sababu haiwezekani. Mimi wewe ulitarajia kama kuna nyumba inapangishwa? Wewe Salome kwa utaalamu wako wote.
Kwani walikuambia wamepangisha?
Sasa wametoa wapi nyumba? Sasa wamepanga bana.
Nimemsikia Priva na mwenzake wanasema wameinunua.
Wamenunua wapi? Sasa wamenunua.
Wamenunua nyumba.
Sasa wamejuaje kama nyumba pale inauzwa eneo la jeshi kama sio dalali?
Huenda walifanya utafiti.
Madalali. Yanga nyi madalali wa mjini. Yaani Yanga na tofauti na Doto Magari. Yanga kama Doto Magari vya madalali, mimi nakwambia ukweli. Haiwezekani sehemu ya jeshi wakapange. Halafu nilichokigundua amekaa muda mrefu pale. Pale muda mrefu wamekuwepo pale kwa wanatuchunguza tu sisi wanatuchora. Yaani madalali, alafu chengine kwa tukenge hujaliona. Tumemwona kuna babu mmoja mzee kaingia katikati ya uwanja na maji anamwagia uwanja mzima, mchawi. Yanga wachawi wakubwa.
Mbabu mzee, muda gani alifanya hilo tukio Mandala?
Ngoja nikuonyeshe. Mimi video ninao hii hapa, mzee mchawi.
Tuoneshe hiyo video.
Mchawi mzee sio hapa, mimi nadanganya bwana. Sio babu mzee mchawi. Wache.
Amevaa jezi yoyote?
Mchawi si huyu hapa kavaa jezi ya Yanga. Si huyu mchawi, mwangalie mwenye Salome. Waonyeshe na watazamaji wako babu mchawi.
Ngoja nicheki alafu tuonyeshe.
Babu mchawi si huyu hapo. Uone babu mchawi huyo, si mchawi huyo.
Huu ulikuwa ni muda ambao timu inafanya warm up.
Warm up weka ingia na maji yake, maji ya uchawi, umeona?
Ngoja na mashabiki tuwaonyeshe.
Waonyeshe uchawi, waonyeshe. Alafu huyo babu hata anipigia mimi simu.
Walione hapo vizuri, sisi tunaonekana vizuri.
Huyo babu mchawi. Babu mchawi, mchawi wa Yanga huyo, mchawi mkubwa huyo. Mzee mchawi mkubwa kaenda karoga mechi yetu tupate sare. Analoga, wanaloga nje nje, wachawi wakubwa. Nje nje wanaloga. Umeona? Mingi MANDALA analopoka. MANDALA anasema Yanga wachawi. Si vithibitisho sisi tunavyo. Wanaloga nje nje. Haiwezekani timu.
Kwa sare ya jana imekuwaje?
Wamerogwa, wachezaji wamerogwa. Lebase sio yule unamjua wewe. Yule sio Lebase unamjua wewe, yule Chama sio yeye. Kipindi dakika 15 za kwanza dawa iko haijaingia wachezaji wetu. Baada ya kucheza wanavyovuta pumzi, umeweka uchai wa maji, wametumia uchai wa maji. Kwa hiyo pumzi walivyovuta uwanjani imeingia katika kwenye mishipa. Uchai umeingia, ndio maana kuelewi kibabaka kupoelewa anapiga wapi, wachezaji waelewa anapiga nini, unaona Yanga ana perform kubwa, wachawi. Yanga nyinyi wachawi, mmetufungua kwa uchawi wakubwa nyinyi. Na tunaletea Mwamposa waombee Jangwani hapo wote. Mshindwe katika jina la Yesu, wachawi wakubwa. Yaani yeye amsaya Simba mpaka mwaloge. Ili uamini Salome kamba kodi ya wachawi. Mimi nakupa kodi moja rahisi sana Salome.
Nipe kodi.
Ili uamini kama hawa wachawi. Tumeenda Zanzibar mechi ngapi? Mbili.
2.
Ile mechi ya kwanza ni matatizo tu, refa Yanga kafungwa. Mechi ya pili Yanga tena kafungwa. Umeelewa? Kwa Mkapa kwani tulikuwa hatutoki? Unajua kimegundulika nini kwa Mkapa?
Nini kimegundulika?
Ilizi zimefukuliwa hapa kwa Mkapa ili uamini. Jana kwani tumetoa sare? Babu mchawi ndio nimetoka kumuonyesha babu mchawi na kipara chake. Mchawi, wachawi wakubwa Yanga. Na tunapeleka Mwamposa hapo Jangwani. Mwamposa tunamleta hapo na kwani Musa, maombi hapo kutwa nzima. Mauchawi yote yanaondoka na ilizi yenu. Yaani kazi yani hawa roho yao wamfunge tu Simba na uchawi wao, wachawi wakubwa. Ndio raha yao.
Lakini tuende kwenye matokeo kwa ujumla Mandala. Matokeo ya jana ni kama yamewarudisha nyuma kwenye mbio za ubingwa. Gepo la pointi limesalia lile lile alama 5.
Ndio kimpira kweli Yanga ametuzidi pointi 5, lakini kuna kitu Salome nikukumbushe kwenye football ya Tanzania kwa sasa hivi. Alomsimamisha Simba sio Yanga.
Aliye?
Aliyomsimamisha Simba point sio Yanga. Kuna TRA, kuna Azam. Hawa watu Simba shamalizana nao.
Amalizana.
Umeelewa vizuri? Yanga nao huyo TRA na Azam walimsimamisha nyuma. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga hajamalizana nao. Ligi bado mbichi.
Kwa hiyo mnatuma watu sasa hivi.
Ligi bado mbichi.
Mnatuma watu sasa hivi.
Salome sasa sawa, mimi nimeshindwa kumzuia Yanga. Ligi kwani tunacheza Simba peke yetu? Au Yanga alinizuia mimi?
Wanasema nyewe mmeshindwa, nani atamzuia?
Kwani Yanga wameniweza mimi?
Hujapata alama 3 mbele yake Mandala.
Sasa ndio nakuuliza mimi aliniweza. Yanga alipata alama 3 kwangu.
Msimu uliopita
Naongelea msimu huu alipata alama 3 kwangu.
hajapata alama 3.
Kwa hiyo yeye mimi sikumuweza naye hajafanya nini?
Hajakuweza.
Kwa tafsiri sasa hivi Yanga anaongoza pointi sio kwa ajili yake yeye, kwa hisani ya watu, kwa hisani ya Mbeya, kwa hisani ya TRA, kwa hisani ya nani? Ya Azam. Bila ya Azam na TRA asingenipita nini? Pointi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mwenyewe walionisimamisha mimi ndio na mimi naenda kuwaomba hao hao wasimamishe na wao hao hao. Hao hao.
Unatuma msaada.
Narudia tena. Wao wenyewe wametupita pointi, naongea si Yanga bora, sio wao. TRA na Azam ndio wamenisimamisha mimi. Umeelewa vizuri? Hao ambao wamenisimamisha mimi na sisi tunawaomba hao hao wakasimamishe wao chobwelo tena.
Na Yanga walisema kwamba kama ulipata hata sare kwenye mzunguko wa kwanza usitarajie kupata sare mbele ya Yanga. Ndio hao ambao unawataja walipata sare mbele ya Young Africans, hivyo wamewasimamisha Yanga na Yanga wameweka historia hadi sasa hivi ni unbeaten kwenye ligi kuu.
Yanga mechi inayokuja anafungwa, anatobolewa. Anafungwa mechi inayokuja.
Unakuja Yanga anacheza na KMC.
Anafungwa.
Na KMC.
Hawezi kushuka daraja KMC kwa sababu asikifungwa na Yanga anazidi kujihakikishia. Yaani KMC ni ule mwizi, ushakumuona teja hana cha kupoteza, ndio KMC. Ushakutana na mteja ambaye anaweza kukupiga bisibisi kwa sababu hana baba, hana mama, hana mtoto, hana sijui nini, ile maisha yake kufa kawaida tu kwake, ndio KMC, hana cha kupoteza. Kwa hiyo Yanga anaenda kutoboa kwa KMC.
Na nyinyi mna vibarua pia.
Sisi tunashinda game zote.
JKT Tanzania yuko mbele.
Simba bila kumloga huwezi kutoa naye sare, bila kumloga.
Simba bila kumroga?
Hawezi kutoa naye sare, huwezi. Yaani huwezi. Wewe mpaka watu wameenda kunywa chai leo kisa kutoa sare na Simba. Sherehe. Place imeitwa na Salome umeitwa. Alafu Salome ulipewa jana kile kidude cha kuvaa shingoni.
Kidude gani?
Shehe cha waandishi kuingia uwanjani.
Asikuwepo.
Agingepo ungepewa.
Ningepewa, nilikuwa msibani.
Yaani najua hujaposti yale matope ya uongo ya kutengeneza.
Sijaposti.
Yale matope yale ya uongo, yale matope ya juzi yale postiwa na Yanga yale. Kuna waandishi wameingia mkenge. Alafu waandishi nawaambia, nawaonya. Waandishi, this is warning for you. Kitaalamu. This is warning for nyinyi. Yaani hili ni onyo kwa wote. Msiwaendekeze Yanga, watawaponza. Mimi nakwambia ni ukweli waandishi. Yanga watawaponza. Juzi mmepua video za Mkwakwani mposti za matope, matokeo yake kuna baadhi ya waandishi wamekosa zile license za kuingia uwanjani.
Mkwakwani tena.
Wamepewa video za Mkwakwani.
Taarifa za waandishi wamekosa license umezitoa wapi?
Nani mimi simfukunyuku? Kwa nini mimi sijui? Kuona mimi sijui. Ama na habari zenu mimi sina. Mimi mwenyewe mwandishi nipo kwenye group letu naona. Au nitaje nani kanyimwa?
Mwandishi gani?
Najua wewe, mimi naongea tu hiki kitu. Kwamba msiwaendekeze Yanga, watawaponza, mtafungua media zenu. Yanga wazenu wanajiangalia wao, waangalie usalama wenu nyinyi. Kumbukeni nyinyi ni wanahabari, mnaripoti habari za kimpira, msiweze kubendi sehemu. Kama hujui nakupa za ndani sasa. Walioposti video ya matope na walioposti video ya Ahmed Ally wamepewa, hawana shida. Kwa sababu wamebalance story. Wale ambao wameposti video moja kwa moja kwamba uwanja una matope afu hauna, wale ndo kazi wanayo. Na narudia, watu waliodhalilisha jeshi la Tanzania kusema uwanja lile ni shamba la mpunga, kazi wanayo. Kama wewe umezalilisha, kazi unayo.
Nini tena?
Kama umezalilisha jeshi, kama ulisema popote muonekana umesema kwamba ule ni bonde la mpunga sio kiwanja.
Kama unawachomea?
Mimi naambia hatuwezi kuacha salama. Haiwezekani uwanja wa jeshi, uwanja una jina la amiri jeshi mkuu. Yaani lina jina la nani? Lina jina la mkuu wa majeshi wa Tanzania. Uwanja wa heshima, uwanja unaheshimiwa, jeshi la Tanzania linatulinda sisi. Nyinyi mnaenda kuita shamba la mpunga. Yaani nyinyi mnainuka kwa siasa zenu mnaenda kusema eti jeshi, ule uwanja wa jeshi ni shamba la mpunga. Mimi nakwambia waliosema wote ile shamba la mpunga kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo. Na tutataja majina, tutatafuta. Mimi nikiambia tu Mandala nitajie mtu aliyosema shamba la mpunga, mimi nakuleta mpaka kwenu.
Unatamani upewe hiyo kazi.
Kwenu, yani mimi nikipewa hiyo kazi. Bwana Mandala, tutajie waliosema shamba la mpunga lile na nambeba mpaka kwenu, hata wewe rafiki yangu. Yaani mpaka kwenu namleta.
Asante Mandala.
Ndio ambie kabisa. Sasa umetukana uwanja. Inangela ameenda hadi kwenye vipindi vya redio vikubwa wanasema uwanja si shamba la mpunga, wanakanyakanyaga matope. Kumbe wamechukua video za Mkwakwani wameziunganisha na wamesema shamba na matope. Mbona uwanja mechi imechezwa? Jana mechi haijachezwa?
Si jua liliwaka ukakauka.
Mechi ilichezwa haijachezwa?
Imechezwa.
Imechezwa. Sasa waliohusika kusema uwanja una matope, waliodhalilisha uwanja wa jeshi, walioutukana uwanja wa jeshi, waliouvua nguo uwanja wa jeshi, kazi wanayo. Na nikipewa mimi kazi ya kuwataja majina napeleka mpaka majumbani kwao.
Asante Mandala.
Nashukuru.